Kila ambalo analipanga na kulisema huwa naliamini, kwa sababu mambo mengi ambayo ameyapanga na kuyasema huko nyuma, yani karibu yote yalitimia. Kwa hiyo nikahamia Dar es Salaam na familia yangu mwaka 99, tukawa kanisani. Wakati huo kabla sijahamia Dar es Salaam, nilipokuwa ninakuja, kama sikosei, tulikuwa Upanga Primary School, ndio kanisa lilikuwepo. Lakini baada ya mimi kuja Dar es Salaam tukawa Da Technical na DIT. Tulikuwa na ukumbi mmoja pale, ndipo tulikuwa tunaabudia pale DIT kwa muda mrefu kidogo. Mimi ikawa ndio mchungaji kiongozi pale DIT. Tulikaa muda mrefu, na baada ya hapo yeye alikuwa ni mchakarikaji, wakati mwingine hamumuoni, maana anatafuta mambo mapya. Kwa baadaye akatuambia, jamani, tunahamia Kurasini. Tukamwambia wapi? Akasema twendeni nitawaonyesha. Kwa hiyo akatupeleka kule, tukaona ghorofa moja nzuri, akasema tunahamia hapa, kanisani litakuwa hapa. Tukamkubalia. Gharama zilikuwa juu juu, lakini kwa sababu anachosema mara nyingi kinatimia, basi kwa imani tukaenda naye tu. Tukasema mambo ya Bishop bwana huwa yanatimia. Kwa hiyo tukaenda Kurasini. Palikuwa na vichaka pale, ghorofa lipo lakini kama limehamwa vile na vichaka vingi na nini. Basi tukaanza huduma pale na tukajenga baadhi ya madarasa, tukafika vichaka nadhani na shule pia. Ikaanza shule ya Shalom Primary School pale. Kama nilivyokuwa nasema, anabeba vitu vingi kwa wakati mmoja na vinabebeka. Mungu amempa hiyo huduma, anajua kuvibeba. Kwa hiyo na shule ikaanza pale. Na hiyo shule ambapo darasa limeanzia hapo hapo ndio ikawa pia kanisa hapo hapo. Katikati ya wiki au asubuhi mpaka mchana, jioni ni shule, ifika jioni ni kanisa, na weekend ni kanisa. Yote yanaenda kwa wakati mmoja. Na hatukuwa watu wengi sana, lakini watu wakaongezeka kidogo kidogo. Na baadaye akatueleza kwamba Mungu kuna kitu amemfunulia kitu kimoja, kwamba watu wanadanganyika sana. Kuna watu wanatangaza matangazo kwenye vyombo vya habari kwamba watu wenye shida, wenye tabu, wenye dhiki mbalimbali waende, na wakienda kule utakuta wanachanjwa chale, wanafanyiwa vituko vituko, wanapewa madawa ya ajabu ajabu ambayo hata hayajapimwa kitaalamu na watu hao. Kwa hiyo akasema hawa watu wanatangazia watu kwenye vyombo vya habari na watu wanasoma, wanaenda wanadanganyika, wengine wanakufa, tunaona watu wanakufa. Hata wanaokuja kanisani wanatushuhudia, nilidanganywa nikaenda kwa sangoma fulani huko amenidanganya, nimetupa hela zangu, nimeumia, watoto labda wamekufa au nini. Kwa hiyo akasema Mungu ameniambia watu wanateseka mno, kwa hiyo tuanze kutangazia watu kwamba Yesu anaponya na hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Huko kwa sangoma mambo hayawezekani, lakini kwa Yesu hakuna lisilowezekana. Sasa alipotutangazia wengi wetu hatukuwa na shaka, kwa sababu kama mimi binafsi hayo aliyonitangazia huko tangia tukiwa Same kwamba hakuna lisilowezekana, na kweli yakawezekana. Kwa hiyo hata hili nikasema litawezekana pia. Kwa hiyo ndio tukaanza hiyo huduma ya hakuna lisilowezekana pale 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 Kurasini, na tukaweka matangazo kwamba kuna maombezi, watu wenye dhiki, wenye shida. Tulishangaa sana watu walivyoitika. Siku ya kwanza walikuja watu wengi sana, watu wengi sana. Ndipo hata wale ambao kidogo walikuwa na shaka wakasema kweli huyu mtumishi akisema mambo yake Mungu kamwambia, inabidi tukubali. Watu walikuja wengi, sio kawaida. Mimi ndio nilikuwa mchungaji kiongozi pale, lakini bado na mimi nilishangaa kabisa, nilipigwa na butwa kwamba mambo ya Bishop Gamanywa hapana. Imani yake kidogo iko tofauti na ana imani na msimamo na Mungu wake. Walikuja watu wengi mara ya kwanza, na kadri tulivyokuwa tunaendelea watu wakazidi. Kwa hiyo Kurasini hapakuweza kututunza tena, palijaa pale kwenye ile gorofa na yale madarasa na uwanja ule havikutosha tena, maana watu ni wengi. Kwa hiyo kiongozi wetu tena akasema nimeshapata eneo nyingine, tunaondoka hapa. Ehe, umepata wapi Bishop? Akasema tunaenda PTA. Tunaenda PTA Sabasaba pale. Pale viwanja vya maonesho pale kwa kuna ukumbi mmoja mkubwa sana unaitwa PTA.
Akasema tunaenda pale. Na kweli tulipoenda tukapaangalia, tukasema hapa ni pakubwa. Na muda sio mrefu kwa juhudi zake na sisi akitushirikisha tukisaidiana kama wasaidizi wake, basi tukaenda PTA ambako watu walihudhuria wengi sana, na kwa kweli watu waliponywa, walifunguliwa. Na licha ya kuponywa na kufunguliwa ni kwamba watu waliokoka wengi sana, kwa sababu katika huduma ya Askofu Gamanywa yeye lengo lake watu wafike mbinguni. Kuponywa sawa, ni vizuri kuponywa, ni vizuri kupata miujiza mbalimbali, watu wajenge manyumba, wanunue magari, wazae watoto, lakini yeye lengo lake mpaka leo watu wafike mbinguni salama, wengi, watu wasiende jehanamu, wafike mbinguni, tena wafike vizuri, sio wafike na madoadoa, wafike vizuri wakamuone Mungu. Kwa hiyo pale PTA ilifanikisha, watu wengi walimpokea Bwana Yesu, ambao wako Dar es Salaam, wako mikoani, wako nje ya nchi. Kuna wengine walikuwa wanakuja wanasema mimi natoka Zaire, nimekuja kibiashara, nimesikia hii, nimekuja hapa. Wengine kutoka Kenya, Uganda na kadhalika. Walikuja watu wengi sana ambao wamefunguliwa katika huduma ya PTA pale.
Mimi naitwa Fabian Hamasi, ni mwenyeji wa Singida, mkazi wa Dar es Salaam na ni mshirika wa BCIC Mbezi Beach kama mhudumu mojawapo wa Wapo Mission. Nimeoa na huyu hapa ni mke wangu anaitwa Salome. Tulikutana na Askofu Gamanywa tukiwa sote tumeokoka. Yeye kipindi hicho alikuwa ni mwalimu wa shuleni kama mchungaji, akifundisha wanafunzi wa sekondari na vyuoni. Sasa tulikutanaje na hawa watu? Sisi ni miongoni wa wanafunzi wake wa mwanzo ambao tumefanya, ametufundisha nyumbani kwake. Tumeanzia nyumbani kwake. Anaweka benchi jioni, tunakutana, anatufundisha, tunaondoka, tunarudi majumbani. Lakini siku moja tukamwalika kwenye kanisa tulikuwa tunashiriki sisi, akatufundisha pale, alihubiri siku hiyo. Sisi wakati tumetega masikio kwamba ndo anaendelea, akakata. Kwa hiyo tulidua kama muda wa dakika 5-10 hivi, tukishangaa huyu mtu wa namna gani anayefundisha kwa jinsi hii, hatujawahi kusikia. Kuanzia hapo tukamuomba aendelee kutufundisha, basi akakubali, tukawa anatufundisha. Tukahamia sasa, baada kutoka nyumbani tukaenda YMCA, akatufundisha pale masomo ya Biblia. Wanafunzi wengi wametoka maeneo mbalimbali, lakini kipindi hicho alikuwa hajaanza kanisa. Akatutoa YMCA tukaja hapa Azania, shule ya sekondari ile, akatufundisha pale tukahitimu. Sasa siku moja tumekaa mazungumzo ya kawaida, mimi nikamwambia anzisha kanisa tuone hayo unayoyafundisha kama yanatekelezeka. Akanambia nimekufundisha wewe, nenda kaanze kanisa. Nikasema hapana, nataka wewe ndio uanze, tujue kweli wewe unachokiongea ndio unachokiishi. Mwezi wa 10 mwaka 92 tukaweka mkutano wa kwanza pale, ilikuwa wapi mama? Ya Uhuru.
Shule ya Uhuru.
Shule ya Uhuru pale Mchanganyiko. Alipohubiri akasema sasa, baada ya mkutano kuisha, akatujia nyumbani tukaongea. Akasema sasa mimi bwana nimeamua na mke wangu tufungue kanisa. Kwa hiyo wakati huo tulikuwa fellowship tulikuwa tunafanyia nyumbani, na mama naye alikuwepo, alikuwa mmoja wa washirika wetu. Sasa tukajisikia uchungu, sasa utatuachaje sisi? Ndio nikawaambia wenzangu washirika wale waliokuwepo pale, nikamwambia jamani, huyu mimi namwamini, mafundisho yake ni sahihi, Twendeni tukaungane naye. Tukaondoka sote tukawa washirika wa kwanza katika huduma ya Askofu Gamanywa. Kwa hiyo katika watu wa uongozi wa kwanza kwanza ilikuwa ni pamoja na mimi, Bishop John na kina Flora mashemasi hao. Basi tukaendelea. Sasa huduma tulianzia Upanga shule ya msingi. Kutoka pale tukaja DIT kwenye ukumbi wao pale. Kutoka DIT pale nao wakatuzuia, tukapata jengo Kurasini pale Loliondo Street, ambayo ndo ilikuwa ni Wapo Mission ofisi zao kuu pale. Basi baada ya hapo tukahamia Kurasini mwaka 2003 mwezi wa 5 tarehe 9 kulitokea maajabu Kurasini. Nakumbuka askofu alienda kwenye semina ya watumishi Korea. Aliporudi, mimi ndio kijana wake nilikuwa wa kumtuma haraka. Akanambia, Fabian, bomoa lile jengo, kulikuwa na jengo fulani pale Kurasini. Bomoeni, bomoeni vijengo jengo hivi vyote, ondoeni hapa. Nikamwambia, sasa askofu, tunabomoa? Si tutakarabati tutengeneze ofisi. Asema, nakwambia bomoa. Kweli nikaweka vijana, ikavunjwa vunjwa yale majengo. Sasa nikamuuliza, tunabomoa, kuna nini kinatokea mzee? Akasema kuna kitu kinakwenda kufanyika. Kwanza tulianzisha redio. Kwanza redio iliposimama, aliporudi ndio akasema tutangaze mkutano kwa Injili. Tangazia watu, ikapiga redio, kapiga redio, tangaza, tangaza mkutano, watu wenye shida waje. La, ilipofika saa 9 siku ya mkutano, watu wamejaa, wamejaa, huwezi kuamini. Askofu amepanda juu, hiyo ofisi ilikuwa ni ya ghorofa, yuko juu anaangalia watu walivyojaa. Tukamwambia mzee, mafuriko tayari hapa, tunafanyaje? Tumeweka viti vyetu vimejaa, hamna, havitoshi. Tukaingia kanisa la jirani pale, wakati wazima, vikajaa, vimeisha. Sasa tunaulizana pale tunafanyaje? Nakumbuka kulikuwa na bwana Jingi akasema, akamwambia askofu, bwana, uliwaita mwenyewe, wamekuja sasa. Yaani tulipigwa butwa, hatutarajia, tulifikiria watakuja 50, 100, wakaja rundo la watu. Sasa hapo ndipo uamsho ulipoingia. Ndugu yangu nakwambia, kipindi hicho kulikuwa ni ajabu, tuligawana kama nyuki. Askofu alikuwa anajifungia huko anakojua yeye kwenye maombi kama wiki wiki, haonekani. Sisi huku, mimi nilikuwa ni kiongozi wa kuorganize maombezi, na ndio nilikuwa mtu wa kumpokea askofu na kumkaribisha kabla askofu hajasimama, nasimama mimi kuweka watu sawa. Na askofu akisimama anafanya maombezi, namtoa nampeleka ofisini kama mpango wake. Nguvu ya Mungu ilikuwa ya tofauti sana. Sikutarajia kitu kama hicho. Sasa mlipuko ule ukaendelea, watu waliokoka walikuwa wanatoka mikoani wanakuja wanaombewa, wanaenda, wanakuja wanaombewa. Tungekuwa tunataka kurundika watu, hakuna ambaye angetufikia na idadi ya watu Dar es Salaam.